Na kusalimu kwa jina la Yesu Kristo popote pale ulipo, kama upo nyumbani, upo kwenye gari, upo sehemu yoyote ile ambayo unaona kwamba ni sahihi kwa sasa hivi kuweza kutusikiliza. Na hii ni The Word on Wednesday pamoja na Apostle Shemeji Melayeki. Leo naomba nitumie maneno kadha wa kadha kwa kuweza kukushukuru kuweza kutenga muda wako kuungana na sisi. Hii ni Bethel Radio na hii ni The Word on Wednesday with Apostle Shemeji Melayeki. Kupitia application ya Bethel Radio unatupata vizuri, lakini pia kupitia linki kadha wa kadha ambazo zipo katika status unaweza ukalink na ukaweza kuungana nasi kupitia Streamer, TuneIn, Radio Online Garden, lakini pia Online Radio Box, kokote unatupata kwa jina la Bethel Radio. Kwa hiyo ukitune tu sasa hivi hapa unatupata vizuri kabisa, loud and clear, unakwenda kusikiliza neno ambalo tumekuwa tukiendelea nalo kila siku. Huyo aliyetoka hapa alikuwa ni Chidinma. Ikumbuke kwamba Apostle Chidinma ni mwanamuziki ambaye hapo kabla alikuwa ni mwimbaji wa nyimbo za secular.
Yeah.
Sasa ameokoka na akawa amepokelewa na record label ya nyimbo za gospel nchini Nigeria.
Yeah. Yeah.
Ndani ya wiki mbili.
Uh-huh.
Wakati anazindua wimbo wake kuna maneno fulani ambayo aliweza kuyasema. Wimbo wake unaitwa Jehovah Overdo, kwamba muda mwingi sana katika maisha yake ametumia kufanya mambo ambayo hakuwahi kumpendeza Mungu hata siku moja katika maisha yake yote.
Okay. Mm. Mm. Mm.
Sasa wakati anarudi anasema kuanzia leo mimi jina langu sio tena Chidinma, mimi kuanzia leo jina langu ni Minister Chidinma.
Mm. Okay.
Akawa amenukuu maneno fulani anasema kwamba anasema you said that you've been looking for me and now you have found me.
Yeah. Yeah.
Sasa nahitaji kubadilishwa jina na nashukuru kwa kuweza kunipenda na kuweza kunibadilisha.
Uh-huh. Okay.
Umeona, na naahidi mimi kushikamana na wewe.
Okay.
Sasa kitu cha ajabu kwamba ndani ya wiki mbili tangu wimbo wake umeweza kutoka, wiki mbili ameweza kufikisha viewers takriban milioni 3 plus katika ukurasa wake wa YouTube.
Mm. Mm. Wow.
Umeona? Na kuna mengi sana ambayo yameweza kutokea, lakini anasema kuna vitu vingine ambavyo kwa mwanadamu haviwezekani, lakini kwako vinawezekana.
Yeah.
Mimi ninajuta, najisikia vibaya, lakini sasa hivi nimerudi.
Okay. Yeah.
Kwa hiyo alikuwa ni Chidinma, lakini leo tunao mambo mengi sana ya kuweza kuendelea.
Yeah.
Kwa popote pale ulipo, wewe pia unayo nafasi ya kuweza kumshuhudia ndugu yako.
Yeah.
Leo kumuona yule ametoka secular kuacha kuimba vile na kurudi kwanza kumtumikia Mungu kwa nyimbo za Injili, maana kuna namna fulani, kuna watu ambao waliomba.
Mm. Mm.
Kipindi fulani nakumbuka niishie kumwambia mtu fulani, naamini moyoni mwangu kwamba kipindi kile Paulo analipiga kanisa, lazima kuna Wakristo tu walifunga maombi.
Mm. Mm. Mm.
I'm pretty sure kuna Wakristo ambao walifunga maombi maalum kwa ajili ya kumdhibiti huyu jamaa.
Yeah. Mm. Yeah.
Na huenda maombi yalikuwa tofauti sana. Weza sio kama yale ya usimwache mchawi aishi. Sijui, lakini najua kuna waliokuwepo Samaria, waliokuwepo Yerusalemu, waliokuwepo.
Yeah.
Lazima tuwajue huyu jamaa tu tunaomba tumuombe Mungu Bwana wa mavuno atusaidie kuvuna.
Eh.
I believe that.
Lakini ingekuwa ngumu kuvuna. Sasa kwa sababu tunazungumzia jambo nyeti sana, ni muhimu sana kuomba kwa ajili ya wenye dhambi kuokolewa, lakini huwa haishi pale.
Mm-hmm. Yes. Mm. Mm.
Ndio maana anasema ombeni Bwana wa mavuno apeleke watendakazi shambani mwake.
Yes. Yeah.
Kwa lugha rahisi, kuomba chumbani na kutokwenda mtaani ni kazi bure, kwa sababu imani huja kwa kusikia.
Kweli. Mm-hmm.
Yeah, kwa actually maombi kwanza, sisi tunapoomba chumbani kwa ajili ya wenye dhambi, yale maombi yatucharge kwenda mtaani, tukutane nao kazini, barabarani, tuongee nao.
Mm. No, okay. Yes.
Wasiposikia hakuna namna. In fact, watu wengine wanaweza kufikiri Mungu alimuhubiria Sauli.
Mm.
Big no. God doesn't preach the gospel to people.
Okay.
He send preachers. God is not a preacher by preaching.
Oh. Yeah.
Kwamba ni yeye ndiye ana. God trusts people.
Mm.
Mungu anawaamini watu. Mungu anawatumia watu. Mungu anakaa ndani yetu ili afanye kazi yake huku duniani.
Mm-hmm. Okay.
That's how he works. Ndio maana injili ukiangalia, unajua anasimama wakati Stefano anapigwa.
Oh. Mm. Mm-hmm.
Kwa ile show nzima aliangalia cheki.
Mm-hmm.
Sasa ukiangalia namna Stefano alivyokuwa anachambua maandiko, na Sauli ni mtu mwenye akili sana, ni msomi.
Mm.
Kwa uchambuzi wa Stefano utakuwa ulimblow.
Yes, yeah. Okay.
Kwa inawezekana wakati yuko njiani alikuwa anawaza ule ujumbe.
Mm.
Wow, hiyo ndo akapata maono. Yale alikuwa ni maono.
Mm.
Basically kwa sababu ya ile injili aliyosikia. Kwa hiyo ukimuuliza nani amemhubiria Stefano, haiwezekani akawa Yesu amemhubiria.
Okay. Yeah.
He got vision kwa sababu alisikia injili. Yeah, that's very important.
Mm.
Kwa sababu wengine wanaweza wakawa wanaomba Yesu awavamie kule barabarani na wao hataki kwenda kuhubiri.
Mm. Mm.
No, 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 no.
Yeah.
Yeah, kwa hiyo kuna point ya kwamba amesikia injili.
Yes. Yeah.
Point ya pili, Akapata vision.
Yeah. Yes, ndo kitu ambacho nilikuwa naamini kabisa kwamba hata huyu mdada kimeweza kumkuta.
Yeah.
Kwa hiyo na bahati nzuri sasa hivi anaendelea vizuri, tunamuona kwenye Gospel Outreach kadha.
Sema story yake hatusikii ya kwamba nani alimshuhudia mpaka akabadilika.
Yes, yeah.
Tunasema tu Yesu amenibadilisha. How? Sasa anasema jamani, shuhuda ziwe ndefu kidogo.
Ni kuna mtu mmoja kusema kwamba ni kuna kuwashukuru watu wengi sana, lakini mtu wa kwanza ibidi umshukuru Mungu kwa sababu huenda hata wale pia wamelindwa kwa sababu hiyo hiyo. Kwa hiyo nikukaribishe popote pale ulipo kwenye fellowship ya The Word on Wednesday with Apostle Shemeji Melayeki. Tuko hapa na series ya somo letu zuri na linahusu tu mpinga Kristo, Antichrist, ambapo imekuwa ni moja kati ya series nzuri sana na namshukuru Mungu.
Pinga Christ. Tamu, watu wanafuatilia mtandaoni kwa nguvu sana.
Yes. Yeah, na kwa kuongezea, sijui kama leo nitapata nafasi, lakini natamani kuyawasilisha haya maswali kadha wa kadha ambayo nimeyapata kutoka kwa watu, lakini pia hata ambayo mimi mwenyewe pia ninayo ya kwangu.
Yeah. Sawa. Sawa.
So mimi mwenyewe ya kuhusiana na mpinga Kristo, kuna vitu kadha wa kadha ambavyo nitatamani leo uweze kuvijibu ili kwamba kuweza kuwaweka watu sawa, kwa sababu kuna watu wameshabatizwa kwa namna nyingine sana.
Ya mpinga Kristo. Sawa. Sawa.
Popote pale ulipo, hii ni The Word on Wednesday na hii ni Bethel Radio.
Sawa.
Apostle, naomba tuendelee.
Yes.
Karibu.
Nikajua unanipa maswali.
Hapa tuanze kwanza na maswali. Maswali nataka nikurudishe mwishoni.
Sawa.
Yeah,
Maana hisi ya maswali yanatengeneza topic ya kesho kutwa, sijajua. Lakini kwanza tunamshukuru Mungu kwamba tunaendelea na mwendelezo huu ambao ni mzuri sana.
yes. Yes.
Watu wengi wanafunguliwa na ninaona feedback, wanaosikiliza wanashukuru. Lakini wengi pia wanajua unapofundisha habari za mpinga Kristo, hatujaanza kwa kumuelezea mpinga Kristo, tumeanza kumuelezea Kristo.
Mm.
Na tukasema Kristo sio jina la mtu, basically ni cheo, ni ofisi, ni kazi ambayo ni kazi ambayo ilikuwa imetambulishwa tangu kwenye Agano la Kale kama Masihi au mtu aliyetabiriwa ambaye ndani yake au kwa kazi yake anachokuja kufanya ni kwa kufa na kufufuka kwake mwanadamu atahubiriwa kwa sababu ya kufa na kufufuka kwake ondoleo la dhambi.
Yes. Yeah. Mm. Mm. Exactly. Mm. Mm.
Kwa hiyo ndiye aliyetabiriwa. Kwa hapo tunaona mitume wakifanya hiyo kazi, wakihubiri kwenye Matendo ya Mitume 2, 3, 4 na kuendelea kule.
Mm.
Yeah, kwa hiyo huyo ndo Kristo. Kwa hiyo Kristo ni ofisi.
Yes, exactly. Yeah.
Kwa na hiyo ofisi nzito kwa sababu ndio lengo lote la Agano la Kale kuandikwa.
Mm.
Ziandikwa kwa habari ya Kristo. Kwa hiyo hiyo habari ya Kristo ni habari nzito. Kwa tusipomfahamu Kristo ni ngumu kumfahamu mpinga Kristo, kwa sababu simply mpinga Kristo ni yule ambaye yuko kinyume na Kristo.
Mm.
Kinyume na Kristo kwa namna gani? Anapingana na ile ofisi, anapingana na kazi ya ile ofisi, au anapingana na wanaoipeleka ujumbe wa ile ofisi.
Mm. Mm. Okay.
Kwa mpinga Kristo inawezekana hahubiri, lakini anazuia wanaohubiri habari za Kristo.
Mm. Yes.
Huyo ni mpinga Kristo.
Uh-huh.
Lakini pia mpinga Kristo part 2 ni yule anayesimama na kuhubiri.
Mm.
Anahubiri kinyume na kazi ya Kristo. Yaani atahubiri ya kwamba Kristo alikuja kinyume, alikufa kinyume, alifufuka kinyume, au atatafsiri kufa na kufufuka kwake vibaya.
Mm. Mm. Yes. Vibaya, yes.
Hiyo yenyewe pia ni kumpinga Kristo. Matokeo yake nini? Ondoleo la dhambi, uzima wa milele, kukaliwa na Roho, kuhesabiwa haki.
Mm.
Haya yote ni lugha moja ya ukombozi wa mwanadamu.
Yes.
Hata kwenye hiyo eneo la ukombozi anaweza akatwist pia. Ndio maana wanatumia hila. Hila maana yake I don't use straight language.
Mm.
Na naweza kuambia umesamehewa, lakini kuna dhambi Mungu hawezi kusamehe.
Yeah.
Nikishasema hivyo maana yake kila alichokifanya Kristo inakuwa haina nguvu ya kutosha.
Mm. Mm. Mm.
Kwa baada ya kumfanya Bwana na Mwokozi kama aliposema Petro wakati anahubiri ya kwamba mtu huyu ambaye Mungu amemfufua amemfanya kuwa Bwana na Mwokozi.
Mm. Mm.
Badala ya kumfanya Bwana na Mwokozi, unamuona kama sio Bwana, kwa sababu Bwana ni absolute power.
Yeah. Okay.
Unapomwambia mtu huyu ni Bwana, maana yake anasema huyu anatawala, ambao ni kwenye utawala huo wa Yesu Kristo ni Mwokozi, sio politician, sio mwanasiasa.
Mm. Mm.
Kwa ni Bwana katika kuokoa. Kwa hiyo unaposema Yesu ni Bwana na Mwokozi wangu, uongee vitu viwili.
Mm. Mm.
Unaonyesha ya kwamba ubwana wake ni katika kwenye kukuokoa.
Mm-hmm.
Umeona? That's simple. Kwa hiyo sasa mpinga Kristo inabidi apingane na huyo Kristo.
Okay.
Sasa ukisikia maana ya wapinga Kristo wengi duniani huko unacheka, hazihusiani kabisa na Kristo. Yaani Marekani pigane na Israel, unasema mpinga Kristo.
Mm.
Yaani haikai, it's not like that. Lakini lengo ikiwa ni kuzuia Injili, habari za huyo Kristo, au ni kuhubiri tofauti, Katika term hizi zote tunampata Kristo, kwa sababu mpinga Kristo ni mafundisho ya uongo basically, yani kwa lugha rahisi zaidi.
Mm. Mm-hmm. Yes. Yes. Yeah.
Kwa hiyo sema fundisho la uongo ni lipi? Fundisho la uongo ni lile linaloongeza kwenye kazi ya Kristo. Kwa kazi ya Kristo haitaki kuongezwa, au lile linaloongeza kwenye kazi ya, inapunguza kwenye kazi ya Kristo.
Au inapunguza. Yes.
Yaani kwenye ile kazi nzima unapunguza kitu.
Mm. Mm.
Yani, tunatoa mifano huko nyuma. Kwa mfano wale wasema kwenye Matendo ya Mitume 15, pamoja na kwamba wamemwamini Yesu Kristo, wasipotahiriwa kama desturi ya Musa haijatosha.
Mm. Mm. Yes.
Kwa hiyo umeongeza. Kwa kinachokufanya uongeze ni kwa sababu huiamini kama imetimia.
Mm.
Kwa wewe ni mpinga Kristo. Lakini pia inaweza ikawa imefanya kazi yake vizuri, ukanyofoa baadhi. Kama alivyosema mtu mwingine unamwambia umesamehewa, lakini kuna dhambi Mungu hawezi kusamehe.
Mm.
Hiyo umepunguza kwenye hiyo kazi. Umeona eh?
Mm.
Umepunguza kwenye hiyo kazi.
Yes.
Kwa kuna kuongeza, kuna kupunguza, lakini kubadilisha maana yake. Umeona? Kwa mfano mtu anasema Yesu Kristo alikufa ili tuwe matajiri.
Yes.
Ni kweli unaikubali ya kwamba alikufa, unakubali ya kwamba ni kazi hiyo ni nzuri, lakini unaitumia vibaya hiyo kazi.
Mm. Mm. Yeah.
Yesu hakufa tuwe matajiri. Yaani hiyo absolute. Hata kama mtu atakasirika, akasirike vizuri.
Mm.
Kwa sababu kukasirika kwamba Yesu hakufa uwe tajiri haikufanyi uwe tajiri. Jambo zuri ni kwenda kufanya kazi.
Yeah.
Kwa nini? Kwa sababu Yesu alipokuja matajiri walikuwepo. So ingekuwa ni kitu cha ajabu kusema alikuja ili watu wawe matajiri.
Yes, exact.
Yaani matajiri wangesema Yesu wa maskini.
Mm. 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 Yeah.
Kwa hiyo vitu kama hivyo. Na actually Yesu alimuaccuse ya kwamba Yesu haelewi masuala ya hela.
Mm.
Matajiri alipokuwa anazungumza, matajiri wakasema huyu haelewi mambo ya hela. Lakini Yesu specifically alikuwa ana deal na mambo ambayo alikuwa amekuja kudeal nayo, mambo ya roho ya mwanadamu, kusamehewa dhambi basically.
Mm. Yes.
Ndo tunapata hizo terms zingine. Sasa hicho ndo kitu
Mm.
ambacho mafundisho potofu au mpinga Kristo anakifanya. Kwa hiyo sio taifa basically, sio nchi, sio Osama wala sio Obama.
Yes. Yeah. Exact.
Maana zamani kuna watu walikuwa wanasema Obama ni mpinga Kristo na Osama ni mpinga Kristo, alafu Osama akauliwa na Obama. Kwa hiyo sasa mpinga Kristo kamua mpinga Kristo mwingine, inakuwa kama ufalme umefitinika juu ya nafsi yake mwenyewe.
Mm.
Obama anamwaje Osama kama wote ni wapinga Kristo?
Kama watu wako katika nani moja.
Kwa hiyo ikawa ni vituko.
Yeah.
Lakini pia historia inataka kutufundisha ya kwamba tunajidanganya mara nyingi tunapozungumza habari za mpinga Kristo.
Mm.
Kudanganyaje? Pale ambapo umesema Obama ni mpinga Kristo, alipoondoka madarakani ukamhamisha cheo, ukamvalisha Donald Trump. Donald Trump akaondoka, ukasema huyu aliyekuja sasa Joe Biden atakuwa.
Mm. Mm.
Unasema ataibuka mtu kutokea mashariki ya mbali.
Mhm.
Hizo zote ni fallacy na zinawapoteza watu kwenye kumjua mpinga Kristo halisi.
Mm.
Kwa nini? Mpinga Kristo anaweza akawa amevaa suti na yuko jukwaani anahubiri, Bwana asifiwe, Yesu asifiwe sana, nimekuja kuambia habari njema za ufalme wa Mungu.
Mm. Mm.
Alafu hizo habari njema akielezea, unagundua anampinga Yesu. Amevaa na kola kabisa. Tumesoma habari za Paulo, kama watu watasikiza video za nyuma wataelewa.
Yeah.
Paulo amepoint watu wengi sana ambao wanaipinga Injili. Achana na wale viongozi makuhani walikuwa wanawakamata wale watu na kuwafunga wale mitume, lakini kuna watu kabisa ambao walikuwa wao kazi yao ni kuipinga Injili kwa kuhubiri.
Mm. Mm.
Katajwa baadhi, wakina Himenayo na Fileto, wakina Iskanda, walikuwa wanatajwa kwa sababu walikuwa wanafanya uhuni kwenye makanisa, walikuwa hawamhubiri Kristo.
Yeah. Mm.
Wengine walikuwa wanakataa habari za ufufuo.
Yes.
Unaona, kwenye Wakorinto wa kwanza mlango wa 15 wanasema hakuna kiama ya wafu. Kwa kama hatutafufuka baadaye, ina maana Yesu hakufufuka pia, kwa sababu he lose power when we die.
Mm. Mm.
Lakini mwamini ana uhakika ya kwamba asipokuwepo katika mwili huu anao uzima bado na atafufuliwa. Umeona? Kwa wananyofoa hiyo, hawa sasa wamepunguza habari za ufufuo. Sasa inaenda namna hiyo. Sasa tusipojua ya kwamba mpinga Kristo anaonekanaje, hatutamuona siku akija. Kwa hiyo mtu mmoja akasema, lakini apostle, tunaona watu wanatumia Biblia.
Mm.
That's wrong. Kuhisi ya kwamba kila anayetumia Biblia anafundisha habari za Kristo.
Mm.
Kuhisi ya kwamba kila mtu anayesoma Mathayo anatafsiri sawa.
Kwa mpinga Kristo akifundishwa kama ni object, ni mwanasiasa, inasababisha watu wasione the real Antichrist. The real Antichrist. Na sometimes kwa sababu unafikiri ni mwanasiasa, hata huo unaweza ukawa unampiga Kristo lakini ukanyoshea mkono Osama.
Mm.
Umeona?
Yes.
Kwa hiyo ni jambo la muhimu sana. Sasa leo kidogo tuangalie sehemu ambapo mpinga Kristo ametajwa.
Okay.
Pale tulikuwa tumeangalia manabii wa uongo, wanaohubiri mapotovu, tumeangalia mitume wa uongo, watu wengi tumeona huku nyuma wakati tunajifunza.
Mm. Yes. Mm. Mm.
Lakini ni kweli wanampinga Kristo kwa definition ya Kristo, lakini hawajatajwa direct kama wapinga Kristo.
Mm. Yeah.
Lakini kuna mtu mmoja peke yake kwenye maandiko Mwanzo mpaka Ufunuo amemtaja mpinga Kristo mara 4.
Mm.
Anaitwa Yohana.
Yohana, yes.
Na ametaja tu kwenye waraka wa kwanza Yohana na waraka wa pili wa Yohana.
Mm.
Hapo ndipo unatakiwa tupate definition, kwa sababu sasa ametajwa direct. Unaona?
Yeah.
Kwa kama Yohana amemtaja, inabidi atudefine. Na wonderful enough, huyo Yohana ndo ameandika Ufunuo wa Yohana.
Oh.
Lakini sasa kwenye Ufunuo wa Yohana watu wanatafuta mpinga Kristo asiyefanana na mpinga Kristo aliyetajwa kwenye nyaraka za Yohana.
Mm.
Ndio maana anasema hivi, ni hatari kujifanya unaelewa Ufunuo wa Yohana wakati huelewi nyaraka za Yohana na Injili ya Yohana, sababu ni the same person.
Mm.
Yes. Kwa kama unaona mpinga Kristo aliyeko kwenye waraka wa kwanza wa Yohana na waraka wa pili ni tofauti na mpinga Kristo aliyeko kwenye Ufunuo, unajua wewe ndo una shida. Kwa sababu mimi nikisema nyekundu ni ile, nikitaja nyekundu nyingine, unajua akili yangu ni ile ile. Haiwezekani nyekundu hii ikawa ina maana ya radi, alafu hapa nyekundu hiyo hiyo nikasema ina maana ya ajali.
Mm. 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 Yes.
Na unaandika kitabu chenye ujumbe mmoja.
Mm.
Kwa haiwezi kawa tofauti. Kwa ni kitu kile kile tunazungumza. Sasa tuangalie kwenye waraka wa kwanza Yohana. Alafu tu
Waraka wa kwanza wa Yohana.
waraka wa kwanza Yohana.
Mm-hmm.
Waraka wa kwanza Yohana mlango wa First John chapter 2 mlango wa pili mstari wa 18. Hapo ndo ametajwa hapa. Waraka wa kwanza Yohana
Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 2 mstari wa 18.
mlango wa pili mstari wa 18. Yeah.
Ya, kichwa kabisa pale kulingana na Biblia inayotumia inasema adui wa Kristo.
Sawa.
Yes.
Nasema adui wa Kristo.
Yes, inasema hivi.
Sawa.
Watoto, mwisho u karibu.
Sawa.
Mlikwisha sikia kwamba mpinzani wa Kristo anakuja.
Yeah.
Na sasa wapinzani wengi wa Kristo wamekwisha fika.
Nimependa hiyo version. Mpinzani wa Kristo.
Inatumia, yes, inatumia Biblia Habari Njema, nilikuwa nataka niweze kuinukuu kwamba wapinzani wengi wa Kristo wamekwisha fika, na hivyo twajua kwamba mwisho u karibu.
Yeah, yeah. Sawa. Okay. Naomba tupause taratibu.
Mm-hmm.
Ngoja nisome version ya SUV, Standard Union Version.
Yes.
Anasema watoto ni wakati wa mwisho.
Mm-hmm.
Jambo la kwanza, kaanza watoto koma.
Mm.
Kwa watu ambao wanatakiwa kuwa worried na mpinga Kristo ni watoto.
Okay. Yes.
Sasa hawa watoto sio watoto wadogo, ni watoto katika imani.
Eh.
Kumbuka alikuwa anaandikia watoto katika, kwa sababu juu anasema hivi, watoto wangu wadogo nawaandikia, mstari wa kwanza, watoto wangu wadogo nawaandikia haya ili kwamba msitende dhambi.
Mm.
Kwa hawa ni watu walioamini lakini wana mwenendo usiofaa. Kwa anawaambia nawaandikia ili kwamba msitende dhambi, na anawahakikishia kwamba hata wakitenda dhambi wokovu wao hauondoki.
Mm.
Ndio maana anasema hivi, na kama mtu akitenda dhambi tunaye mwombezi kwa Baba, Yesu Kristo mwenye haki. Kwa hiyo kuhakikishia kwamba wako protected hata kama watatenda dhambi, lakini anawaambia nawaandikia ili kwamba msitende.
Mm.
Lakini in case mtu akaangukia katika dhambi, hii ni kutenda dhambi, sio kutoamini.
Mm.
Ni kama vile mtu amefanya uongo, ametukana, amepigana, anawaambia msitende dhambi. Lakini ikiwa mtu ametenda dhambi, ajue ya kwamba anaye mwombezi kwa Baba.
Mm.
Maana yake wokovu wako guaranteed, Yesu Kristo mwenye haki. Anasema naye ndiye kipatanisho kwa dhambi zetu.
Exactly. Yeah.
Ameweka hiyo.
Yeah.
Kwa hiyo asije akatafuta namna ya kupatanishwa na Mungu tofauti na Kristo alichokifanya. Anasema wala si dhambi zetu tu, bali na kwa ulimwengu wote, kwa ulimwengu wote. Kwa lugha rahisi anasema sio dhambi zetu tu, lakini ulimwengu wote. Lakini haina maana ulimwengu wote umesamehewa dhambi, kwa sababu sio wote waliopokea.
Mm. Yes.
Sasa kwa sababu kila ukipewa kitu lazima upokee.
Mm.
Sasa angalia, anakuja mstari wa 18, anaendelea kuongea na hawa watoto. Unaona?
Yeah.
Angalia mstari wa 12, anasema hivi, nawaandikia ninyi watoto, naandikia ninyi watoto wadogo kwa sababu mmesamehewa dhambi zenu kwa ajili ya jina lake.
Mm.
Umeona, anasema Kwa ajili ya jina lake.
Kwa ajili ya jina lake.
Hapo namfundisha mtu ambaye ameanza kuamini, kwa sababu consciousness ya mtu alianza kuamini nikisema vipi kuhusu dhambi zangu sasa?
Mm.
Umeona?
Mm. Mm.
Kwa anataka kuhakikisha kwamba wajua wamesamehewa.
Yes.
Okay. Na ikitokea nimetenda dhambi, wajue wana msamaha.
Aha.
Wasifikiri msamaha umeondoka.
Yeah.
Unawasaidia watoto katika imani watulie kwenye absolute trust ya kazi ya Yesu Kristo kwa ajili ya msamaha wao dhambi.
Mm.
Hii haiwafanyi wao watende dhambi, lakini waishi katika shukrani na kumwamini Mungu wakati bado wanaendelea kukua katika mafundisho ya Kristo kwa ajili ya kubadilisha mwenendo wao, kuzaa tunda la haki, kudhihirisha upendo wa Mungu ndani yao. Sasa ambayo ni progress, ni jambo ambalo linachukua muda kutrain watu. Alafu angalia mstari wa 18 ndio unakuja hapa. Anasema watoto, watoto ni wakati wa mwisho. Kama vile mlivyosikia kwamba mpinga Kristo yuaja.
Aje.
Hii neno wakati wa mwisho halikuwa hazungumzi wakati ujao, ni wakati uliopo.
Mm.
Ndio maana watoto ni wakati wa mwisho.
Mm. Mm.
Kama umesoma Kiswahili form 2, tunajua ni inatumika kwa ajili ya present tense.
Yes.
Ni kitenzi.
Exact.
Ni kitenzi.
Mm.
Yaani sio kiunganishi. Yaani sema watoto ni wakati wa mwisho, now ni wakati huu.
Yeah. Now. Yeah.
Kwa huu hapo ni miaka michache baada ya Yesu kuondoka katika mwili duniani.
Mm.
Kwa siku za mwisho sio siku zijazo, ni siku zilizopita na tulizopo.
Aha.
Tuko kwenye siku za mwisho.
Yeah.
Na maana ya siku za mwisho hapa inabidi tuelewe hapa.
Yes.
Maana ya siku za mwisho ni kwa sababu tunasoma Biblia.
Mm.
Ahadi ya Mungu tangu mwanzo ilikuwa ni ufufuo wa Yesu Kristo, ambapo ndani yake kuna ukombozi wa mwanadamu.
Mm. Mm.
Kwa Mungu akisema siku za mwisho, anazungumza mwisho wa ahadi yake ya kumkomboa mwanadamu. Mwanadamu akishakombolewa anapokea uzima wa milele, anakaliwa na Roho, anasamehewa dhambi, anatakaswa, anaitwa mtakatifu.
Yes.
Huo wakati wa Yesu kufa na kufufuka unaitwa wakati wa mwisho.
Yeah.
Maana yake Mungu ana ahadi nyingine yoyote atakayotoa baadaye. Kwa kwenye timeline ya Mungu, we are in the end time, kwa sababu Kristo amemaliza. Kwa sio wakati ujao, ni Kristo kumaliza kazi yake.
Mm.
Ndio maana siku za mwisho hapa, wakati wa mwisho hapa.
Mm. Mm.
Ndio maana Yoeli alitabiri siku za mwisho nitamwaga roho wangu kwa wote wenye mwili.
Yes.
Na kwenye Matendo ya Mitume 2,
Mbili, yes.
Petro anatafsiri, anasema huu ndio wakati ambao Yoeli alitabiri akisema siku za mwisho nitamwaga roho wangu kwa wote wenye mwili, asema Bwana, na vijana wenu wa kike wa kiume watatabiri, vitu kama hivyo.
Mm. Ni watatabiri, watu wataona ndo.
Kwa anasema ujio wa roho ni zao la ufufuo.
Mm.
Kwa hiyo Yesu alipofufuka hapo Anno Domini 1, mwaka wa kwanza baada ya Yesu kufufuka, unaitwa end time.
Mm.
Yaani Yesu anapofufuka tu pop, asema yeah, ni wera, siku za mwisho, kwa sababu ahadi zote za Mungu katika Kristo ni ndio na amina. Maana yake God has settled everything in Christ. No more preaching, no more promise. Mungu hana ahadi anayodaiwa tena kwa sababu ameshamfufua Kristo.
Mm. Okay.
Amesolve the greatest problem ya mwanadamu, dhambi.
Mm.
Ndio maana kwenye Mathayo 1:21 anasema, malaika alisema mtamwita jina lake Yesu, maana ndiye atakayewaokoa watu wake na dhambi zao.
Mm.
Kwa je, Yesu amemaliza? Yes. Unabii wa Agano la Kale ni ufufuo wa Yesu Kristo tangu Mwanzo 1.
Tangu mwanzo, yes.
Na kwenye Luka 24 tunasema, je, haikumpasa Kristo kupata mateso haya? Luka 24:25, haikumpasa Kristo kupata mateso haya na kuingia katika utukufu wake? Akaanza kutoka Musa na manabii wote akiwaeleza habari zinazomhusu yeye.
Mm.
Habari zinazohusu nini? Ya kwamba Kristo atakufa, atateswa, atakufa na kufufuka.
Mm.
Asema kwenye Matendo ya Mitume tulisoma pia, asema ahadi hiyo amewatimizia watoto alioahidi mababa. Kwa iko settled ya kwamba Mungu hadaiwi chochote na mwanadamu, kwa sababu amemaliza kila kitu ndani ya Kristo.
Hallelujah. Yeah. Amen.
Ndio maana ndani ya Kristo ndio tunakuwa content, tunaridhika kule, sababu hakuna kilichobaki.
Mm. Yes.
Umeona ilivyo hatari.
Kwenda kukamilisha, yeah.
Kwa tuko wakati wa mwisho. Kwa tunasema watoto ni wakati wa mwisho.
Yeah. Mm. Okay.
Umeona?
Yeah.
Kwa hiyo tunaposema wakati wa mwisho tusipeleke macho mbele, tubaki hapa.
Yeah.
Ni very current. Wakati wa mwisho ni very current. Sema jamani, siku za mwisho zinakuja, hizi hapa.
Now. Eh.
Yesu kwenye Mathayo 24 alipokuwa anataja siku za mwisho, alikuwa anazungumzia habari za kufufuka kwake. Ameshafufuka? Yes. Yesu alikuwa anasema siku inakuja, alikuwa anazungumza habari za kufufuka kwake. Kwa sababu the point The pointer ya Mungu ni ufufuo wa Yesu Kristo.
Mm.
Kwa Yesu alipofufuka ngoma ikaisha, ndio ushindi wetu umekaa pale.
Ni miongoni mwa swali ambalo lilikuwepo leo. Naona kama umeanza kulijibu.
Kwa najibu tu taratibu. Yaani mimi naona sana, haleluya.
Yeah. Ni miongoni mwa maswali ambayo yalikuwepo mwanzoni.
Okay.
Yes.
Yeah, kwa ni siku za mwisho.
Naona majibu yanafika.
Alafu anasema hivi, na kama vile mlivyosikia ya kwamba mpinga Kristo yuaja, maana yake walihubiriwa. Unaona? Wanaambiwa hawa. Audience hapa sio Ernest na Apostle Shemeji Melayeki.
Yes.
Audience ni watu walioandikiwa na Yohana. Kwa hiyo wanasoma barua hii, wanasoma hivi. Unajua wakati tunasoma tuwe realistic. Wanasoma barua hivi, alafu wanasema watoto ni wakati wa mwisho. Wanasoma jamani, wanasoma kanisani pale. Unajua sisi tunasoma Biblia tunaona kama mambo yajayo, lakini wao wanasoma hii imewekwa hapa sisi. Lakini wanasoma pale wanasema jamani, barua ya Yohana hii hapa. Amesemaje? Watoto ni wakati wa mwisho. So, oh my God. Mpinga Kristo ambaye nimeambia yuaja yupo. Angalia anavyosema sasa. Asema kama alivyosikia kwamba mpinga Kristo yuaja. It means alipowahubiria, kati ya mambo aliyowaambia wapinga Kristo watakuja. Ndio maana kusoma kwenye Matendo ya Mitume 20, Paulo anaongea na kanisa akasema katikati yenu watainuka watu watakaowafundisha mapotovu.
Yes.
Ina maana kila unapohubiri Injili, ngoja tuweke hivi vizuri. Kila unapohubiri Injili in the church, popote unapowafundisha watu, wape alert ya kwamba watakaopindisha hii watakuja. Hiyo ni promise ambayo wanatakiwa kujua. Kwa nini? Watu wana sababu nyingi. Mkiongezeka tu mkiwa 20, watu wanataka watu wa kuwafuata. Kanisa limekuwa na watu 200, kuna watu wanataka influence.
Yeah.
Wanaofanya influence, namna ya kufanya wapate influence ni kupindisha kilichonyooshwa. Ili Paulo anasema kwenye Matendo ya Mitume 20, ili wawafuatie wao, waandamie wao. Umeona inavyotokea? Kwa anawa alert katikati yenu atatokea. Kwa anaposema watoto na wakati za mwisho amewaambia yuaja. Sasa amewaacha, anawaandikia barua, anasema mimi niliwaambia yuaja, tayari wapo.
Yes.
Maana yake kanisa limeanza kuwa attacked na mafundisho potofu na mpinga Kristo.
Yeah.
Angalia anavyoiweka. Anasema mstari wa huo mstari anasema hivi, hata sasa wapinga Kristo wengi wamekwisha kuwapo.
Kisha kuwako.
Kwa hiyo mpinga Kristo sio mtu mmoja, settled, sio taifa, ni watu wengi wengi.
Yes.
Kanisa linaweza likawa na 20, 40, 50. Pastor anaweza akawa, msaidizi wake anaweza akawa, mwinjilisti anaweza akawa, nabii anaweza akawa, anampinga Kristo. Sasa tumeshamjua Kristo.
Yes.
Anasema wamekwisha kuwepo. Kwa sababu hiyo twajua ni wakati wa mwisho. Kwa nini wakati wa mwisho? Wakati wa mwisho kwa sababu haiwezekani kuwepo na mpinga Kristo bila Kristo. Kwa ilitakiwa Kristo atangulie ili aje mpinga Kristo. Umeona? Kwa wakati wa mwisho ni ujio wa Kristo. Kwa hiyo kwa sababu ni wakati wa mwisho lazima aje anayepinga. Ndio anaitwa mpinga Kristo. Na amesema wengi wapo. Wengi wamekwisha kuwapo. Iko very straight. Alafu tukitulia hapa mwandishi anapozungumzia, kabla hujaenda kwenye mstari wa 22 ambao ametajwa tena. Twende mstari wa 19. Anasema walitoka kwetu. Maana yake hawa ni watu. Hawa ni watu walikuwa church. Oh my God. Sio nchi. Ni watu wanapatikana kanisani. Umesoma aliposema walitoka kwetu lakini hawakuwa wa kwetu.
Kwetu lakini hawakuwa wa kwetu.
Nani anasema hapo?
Oh.
Yohana.
Yohana, yes.
Kwa hawa inawezekana ni baadhi ya mitume walioandaliwa kabisa. Wakaanza kupindisha nini? Mambo. Walitoka kwetu lakini hawakuwa wa kwetu. Maana kama walikuwa wa kwetu wangalikaa pamoja nasi, lakini walitoka kwetu wafunuliwa kwamba si wote walio wa kwetu.
Na kama wange. Yes. Yeah.
Maana yake walikuwa katikati ya makusanyiko yao, walikuwa katikati ya mitume waliokuwepo.
Exact.
Lakini baadaye ngoma zao zikaanza kubadilika. Ghafla koilia ikaja, wakataka kutumikia matumbo yao. Nakumbuka tuliposoma juzi, ambao hawamtumikii Bwana Yesu Kristo bali matumbo yao.
Yeah, nakumbuka.
Kwa wakaanza kutwist scripture ifit wanachokitaka, au wapate wafuasi au wapate fedha. Kwa mazingira kama hayo. Mstari wa 20 anasema nanyi mmepakwa mafuta na yeye aliye mtakatifu, nanyi mnajua yote. Sikuandikia ninyi. Hapo sema mmepakwa mafuta hapa basically anazungumza habari za kukaliwa na Roho ndani yao. Unajua hata kama mtu ni mtoto, ni mchanga, Ni rahisi kujua uongo hata kama hawezi kuelezea, kwa sababu ndani yake ana inner witness, ana ushuhuda wa ndani.
Yeah. Yes. Yeah.
Kinachofanyaga watu wengi wachukuliwe na uongo ni kwa sababu ni wavumilivu sana.
Ah.
Unasikia uongo alafu unasema maybe leo tu. Mtu anaanza kufundisha materialism kanisani, anasema labda baba leo amechanganyikiwa.
Aha.
Unaona?
Mm.
Unasubiri aache ndo anaendelea. Na ndo maana kwenye Waefeso 4:11 anasema Mungu alitoa wengine kwa mitume, manabii, afu kwa kukamilisha takatifu mwili wa Kristo ujengwe hata tufikie kimo cha utimilifu wa Kristo kwa kumjua sana mwana wa Mungu.
Mm.
Alafu akasema tusiwe tena watoto wachanga tukichukuliwa na upepo na wa hila za watu.
Na upepo. Yes.
Ile anasema to be tossed to and fro and be carried away ni vitu viwili tofauti.
Mm.
Kwa tossed to and fro ni kule kuyumbishwa.
Yumbisho mbisho.
Unayumbishwa kwa tunatega sikio.
Mm.
Lakini kwa carried away umetega sikio mpaka umeanza kuunga mkono, ndio kwa carried away.
Mm.
Anatumia lugha ya mawimbi. Ukiweka mpira juu ya maji utaona inayumba yumba hivi kwa sababu ya mawimbi.
Mm.
Lakini baada ya muda itakuwa carried away, utakuta mpira ulikuwa pale umehamia kule.
Mm.
Yaani unakuta mtu alikuwa anasema hii haiko sawa, anavumilia.
Mm.
Baadaye unajikuta alikuwa ni Mkristo tu ambaye alikuwa anafundisha vizuri. Sasa hivi sasa anatoa sadaka ya kujiungamanisha na madhabahu na alikuwa haamini hicho kitu.
Mm.
Sasa hivi anaona Kristo hatoshi.
Mm.
Sasa hivi anaona ili Mungu anijibu anatakiwa nifanye moja mbili tatu. Haamini tena katika uaminifu wa Mungu na ukarimu wa Mungu. Lakini imechukua nini? Amekuwa tossed to and fro.
Okay.
Kwa hiyo anakuwa tossed, maana yake unajua kabisa unayumbishwa, lakini unavumilia. Unavumilia mpaka ifika sehemu unafungua mlango. Unaamua kuunga mkono. Unakuwa kama ni channel, unaamua unakaa pale. Ya, itakuwa tu kweli hata kama nilikuwa sielewi.
Mm.
Umeona inavyokuwa eh?
Okay.
Kwa hiyo hiyo ndo kazi ambayo wanapatwa nini watoto. Ndio maana Paulo kuna mambo alikuwa anayasema. Kwa mfano kuna sehemu anasema waepukeni watu hao. Huyu anasema msiwakaribishe. Unajua kwa nini? Kwa sababu watoto katika imani wakitegea masikio. Ndio maana watu wengine wakimwamini Yesu Kristo wanatakiwa walinde mpaka wanachosikiliza.
Mm.
Wakitega masikio hawawezi kupima uzito ipi, kwa uzito ipi ndio kweli, wanajikuta wanachukuliwa. Wanaanza kuamini vitu ambavyo havipo.
Yes.
Yeah. Kwa sababu Yesu anakuwa na kiu, anataka kujifunza. Ni kama mtoto mdogo anaweza akala kila kitu.
Mm. Chochote kinachoko mbele.
Akikuta mezani, atakunywa maziwa akikuta, atakunywa sumu akikuta, atakunywa gundi akikuta, ataweka uchafu mdomoni, ataweka coin, akipata coin ya shilingi 200 ataweka, ya 100 ataweka.
Mm. Mm.
Kwa sababu anaona maybe this is a good thing. Ndio maana sasa wanafunzi sio tu kulisha, lakini kuzuia.
Mm.
Kuzuia asile kingine.
Mhm.
Ndio maana Paulo anamwambia Timotheo, nimekuacha huko Krete uwazuie wengine wasifundishe kitu kingine.
Yes.
Anasema Paulo sio tu umeachwa, Timotheo sio tu umeachwa ufundishe, umeachwa uzuie kingine kisifundishwe.
Mm. Mm.
Sababu watoto wakisikia wanaona this is the best food.
Mm.
Hapo baba yetu ameruhusu tu, pia tule. Angalia. Kwa hiyo anasema ndio anamwambia amepakwa mafuta majua yote. Alafu anasema sikuandikia ninyi kwa sababu hamwijui iliyo kweli. Umeona anavyoambia eh?
Mhm.
Bali kwa sababu mwaijua tena kwamba hapana uongo wowote utokao kwa hiyo kweli. Anasema ni nani aliye muongo? Anarudia eh? Ila yeye akanaye ya kuwa Yesu ni Kristo. Ina maana kule Petro ametuambia Yesu Mungu amemfanya kwa Bwana na Kristo.
Mm. Yes.
Kinachotokea ni kwamba hawa watu wanaohubiri wanahubiri tofauti, wanasema Yesu sio Kristo.
Mm.
Okay. Wayahudi wengi wanaamini hivyo.
Exactly.
Wayahudi wanaamini ya kwamba Masihi hajaja bado, kwa Kristo sio Masihi.
Mm.
Kwa wako kwenye mazingira hayo, wanachokataa ni kwamba Masihi hajaja bado. Jesus is not a Christ. Ndio maana wenyewe kwao ni skendo kubwa sana kwa jinsi Yesu alipokufa. Kwa sababu definition yao ya Masihi ni jamaa limoja li powerful, li kiongozi, lakini Yesu akaja humble kwenye hori la ng'ombe, akafia msalabani, kina wadisturb.
Mm. Yes.
Waambia Kristo alikufa namna hiyo. Our Christ cannot die like that. Lakini hapo ndipo ahadi ya Mungu, kwa sababu mambo ya kimpumbavu ya Mungu ndo hekima. Umeona eh?
Mm.
Kwa wengi wanakataa kwa sababu hiyo. Kwa wasema huyu hawezi akawa Kristo, amekufa. Lakini ahadi ya Mungu ni kumfufua, hawaangalii hiyo.
Kwa mpinga Kristo anakataa nini? Sio kuipiga Sudan, sio kuipiga Eritrea, wala sio kuipiga Yerusalemu.
Yes.
Iko hapa. Anakataa ya kwamba Yesu ni Kristo. Maana akasema Jesus is not a Christ, maana yake tumsubirie mwingine. Angepiga kitu kama Yohana hapa, wewe ndio yule ujae au tumsubirie mwingine? Sababu actually Yohana alikuwa anampinga Kristo hapa basically.
Mwingine, yes.
Watu wengi wajuagi hiyo.
Jamaa
Alikuwa na, kwa sababu tayari Christ is around and say should we wait for another? Na shida yake ni ile ile shida ya Kiyahudi ilikuwa inamsumbua Yohana. Mbali na kwamba Roho amemshuhudia na akasema huyu ndiye, lakini jamaa alianza kuriot.
Na mpaka wanafunzi wake walimfuata.
Yes, na akasema huyu ndiye, jamani, wakipungua acha tu, acha nipungue, yeah, azidi ongezeke. Lakini hakuamini, ilimpa tabu sana. Alijua atakuja kuwa superpower.
Mwenzako alifungwa lakini apostle.
Nisikilize sasa nakwambia, alijua atakuja kuwa superpower. Kwa hiyo akiingia madarakani atamwambia Herode, toe haraka. Lakini Yesu hakuja kufanya politics.
Okay. Yes.
Kwa ikamkwaza, why are you not saying anything about political situation iliyopo? Nimetiwa ndani mzee, utokei. Sasa mwambieni hivi, naponya, na vipofu wanaona, viziwi wanasikia, viwete wanatembea, makoma wanatakaswa, heri asiyekwazwa nami. Yesu anamwambia jamani, ngoma yangu ni hii. I didn't come for political reason. Sikuja kwa sababu mambo ya kisiasa, nikuja kwa sababu mambo ya uzima wa milele. Na demonstration, naponya watu, kwa sababu huo ndo ujumbe wa uponyaji, ni ujumbe wa ufufuo, kwa ajili ya kuelezea kwamba mimi ndio kuja kufufua. Mimi ndio mwenye nguvu, huo ufufuo na uzima, kama alivyosema kwa Lazaro pale. Lakini ni kama vile anamuhubiria tena Yohana ujumbe. Kama you guy, unaangalia a political guy, lakini mimi sikuja kwa sababu ya mambo hayo. Umeona sasa inavyokaa. Na sio Yohana tu, wanafunzi wake walikuwa inawasumbua. Kwenye Matendo ya Mitume 1 wanasema, je, huu ndo wakati ambao Bwana atakuja taifa la Israeli, kwa sababu alikuwa chini ya utawala wa Kirumi. Sasa Yesu alikuja kwenye very strategic time. Wayahudi walikuwa chini ya utawala wa Kirumi. Kwa wakimuona na actually kuna kwenye historia wanasema mtu kama nani anaitwa huyu Baraba aliriot, na walikuwa na mind Yesu kwamba kwa nini asifanyike mfalme.
Yes.
Na Yesu mara kibao tu Yesu alitaka kufanya mfalme akakimbia. Kwa nini? Kwa sababu wao walikuwa wanafikiri Masihi, wanaomba hiyo miujiza wakasema yeah can be a politician. Lakini that's not the purpose of God. Hata kwa yeah can save men. Ndio maana aliitwa Yesu. Umeona? Kwa Yesu alipata jaribu kubwa sana la kumtoa kwenye kusudi la Mungu, la kumkomboa mwanadamu, kwa kutakwa kwa watu kumtaka kwa politician.
Okay.
Sasa ndio hicho kwa kinasumbua Wayahudi. Ndio maana ni rahisi kwa Wayahudi kuhubiri kwamba Yesu si Kristo. Very easy. Kwetu unaweza ukakataa, ukaona ngumu, lakini kwa Wayahudi ni rahisi. Na Wayahudi wengi hawaamini kama Yesu ni Kristo. Kwa hao ndio wapinga Kristo. Umeona?
Wa kwanza kwanza kabisa.
Wametajwa hapa. Anasema nani aliye muongo? Ni ila yeye akanaye kwa Yesu ni Kristo. Huyo ndiye mpinga Kristo, yeye akanaye Baba na Mwana. Kwa nini anahusisha Baba na Mwana? Ni kwa sababu maelezo yote ya Baba yako ndani ya Mwana. Tumeshajifunza huko nyuma kwenye namna ya kumpenda Mungu kwa namna unavyotaka kupendwa.
Yes.
Kwa hiyo ukishamkataa Baba, kwa sababu kinachomfanya wakatae, ukishamkataa Mwana, kwa sababu kinachomfanya wamkatae Yesu ni kwa sababu ya tabia yake. Na tabia ya Yesu ilikuwa ni display ya Baba. Kwa hiyo ukimkataa Yesu Mwana, umemkataa Baba. Simply you don't have God. Kwa characteristics za Mungu ziko ndani ya Yesu. Kwa anashangaa mbona huyu anakuja mpole mpole, hapigi radi, hanini, kwa sababu ndivyo anavyomfahamu Mungu. Mungu anatakiwa kuwa deadly mafia boss. Kipita mtaani hapa kinanuka.
Okay.
Lakini nashangaa anaambiwa na hata Yakobo na Petro, nafikiri ni Yakobo na Yohana, wanaambia tunataka kuagiza moto hapa ipige Samaria fire, wanakunyumba kulala. Yesu anasema nana, hamjui ni roho gani mlio naye. Sasa mwana wa Adam hakuja kuangamiza bali kuokoa kilichopotea. Unaona, wokovu ndo kazi ambayo Mungu anakifanya katika Kristo. Lakini wao wakataka mambo mengine, kuua. Kwa ni hatari sana kwao. Ilikuwa ni rahisi sana kwao kumkana Kristo kwa namna hiyo. Sasa angalia, anasema kwao anamkana Baba na Mwana.
Yes.
Kwa hakuna namna, kama ambapo ukimkubali Baba umemkubali Mwana, Mwana umemkubali Baba, hivyo hivyo ukimkana Mwana umemkana Baba.
Kwa hiyo kwa sababu Mungu amejieleza pekee kipekee ndani ya Kristo. Kwenye Yohana 1:18 anasema hakuna mtu yeyote aliyemwona Mungu wakati wowote isipokuwa mwana aliye katika kifua cha Baba, huyo ndiye aliyemfunua.
Mm.
Na Yesu amesema kwenye Yohana 14, mnaniamini ni mimi, mnamwamini Mungu, niamini na mimi.
Niamini na mimi.
Kwa imani kwa Yesu Kristo ni imani kwa Mungu.
Mm.
Kwa mtu asiyemjua Yesu hamjui Mungu.
Hamjui Mungu, yes.
Mtu asiye na Yesu hana Mungu. Ipo wazi namna hiyo. Kuna maandiko mengi ambayo tumesoma huko nyuma. Kwa hiyo anasema kila akanaye mwana, umeona?
Kadhalika. Yes.
Kila amkanaye mwana hana baba. Amkirie mwana anaye baba pia. Ile kumkiri ni neno homologeo ambayo ni kukubaliana. Hata kama homologeo ni zaidi ya kusema.
Okay.
Yaani ukiri wa homologeo sio not just saying it. Unasema kutokana na conviction ya kukubaliana na ulichosikia au ulichokiona.
Mm.
Kwa hiyo sio unafiki. Homologeo sio neno la kinafiki. Ni kusema kile ambacho ni absolute ndani ya moyoni wako, moyo wako unaona ni sawa.
Mhm.
Umeona anavyotaja hapo?
Mm.
Umeona? Angalia mstari wa 26. Anasema nimewaandikia haya katika habari za watu wale wanaotaka kuwapoteza. Kwa hiyo mpinga Kristo walikuwa mitaani, kaita watu wale, sio mmoja.
Mm. Mm.
Kwa alipokuwa anaandika habari za mpinga Kristo anafanya hivi, he's talking about the people who are present there, watu ambao wako pale, wako mitaa ya Yerusalemu, kama walikuwa Yerusalemu, wako mitaa, ni watu ambao wako.
Yes.
Kwa mpinga Kristo ni watu walioibuka katikati yao, wale watu wanaotaka kuwapoteza. Kuwapoteza kwenye nini? Wanaambiwa Yesu sio Kristo.
Mm.
Umeona? Umeona ilivyo rahisi kabisa.
Kabisa.
Kwa mpinga Kristo ni mtu anayehubiri kinyume na Kristo.
Mm.
Basi. Ngoma rahisi kabisa. Ndio maana pale anaita mpinzani. Hiyo version inaita mpinzani.
Yes. Yes. Ni eh.
Mpinzani sio lazima asimame na Yesu anasimama pale na yeye anasimama pale, wanaweka pale, wana fight. Mpinzani ni mtu ambaye yuko kinyume na Yesu ni ujumbe wa Mungu. Kristo ni ujumbe wa Mungu.
Mm.
Kwa kuwa kinyume na Kristo ni kuwa kinyume na ujumbe wa Mungu. Basically ukombozi wa mwanadamu. Sasa that's very important.
Mhm.
Hiyo ni sehemu mbili tumeshasoma, 2:18 na 2:22 waraka wa kwanza wa Yohana.
Exactly. 2:10 Yeah.
Sasa twende kwenye 4:3.
Okay.
4:3 anasema hivi, na kila roho isiyomkiri Yesu haitokani na Mungu. Umeona?
Yes.
Isiyomkiri Yesu, ngoma ile ile haitokani na Mungu. Kumkiri ile ile homologeo. Anasema kila roho ikirio kwamba Yesu Kristo. Unaona sasa, Yesu Kristo.
Mhm.
Tumeshaelewa Yesu Kristo imetoka wapi. Kristo ni kwa sababu amekufa na kufufuka. Kwa sababu Yesu Kristo umechanganya jina na ofisi.
Exactly. Mm.
Kwa tunaposemaga Yesu Kristo tunamtofautisha na mayesu wengine.
Mm.
Tunamtofautisha na Jesus wa Manchester City.
Yes, kabisa.
Anasema na kila roho isiyomkiri Yesu haitokani na Mungu, na hii ndio roho ya mpinga Kristo. Now see this, ambayo mmesikia kwamba yaja.
Mm. Sasa tumekwisha
Kwa anaambia zamani mmesikia, maana yake ni past tense, niliwaambia tayari au mmeambiwa kwamba yaja.
Mm. Yes. Mm. Mm.
Anasema na sasa imekwisha kuwako duniani.
Duniani.
Inatakiwa ufeli mtihani wa form 2 wa tenses, usielewe hii hapa ya kwamba hii ni present tense.
Mm.
Kwa anawaambia yale ambayo mmesikia kwamba yaja ishakuwa halisi kwenu. Kwa wakati wanaandika huu waraka, anawaambia wako mtaani.
Mm.
Simple. Imekwisha kwako duniani. Ndio maana kwa hii roho sasa sio spirit inapita
Mm.
mtaani ikipuliza. No, no, no. Ni mafundisho. Yeah. Kwa sababu kila unapohubiri mafundisho yale yana dispense spiritual stuff, inaitwa roho.
Okay.
Yeah. Ndio maana mstari wa kwanza unaanzaje? Wapenzi, msiamini kila roho, bali zijaribuni hizo roho kwamba zimetokana na Mungu, kwa sababu manabii, umeona, ni watu.
Yes. Jaribuni Mungu. Yes.
Basically watu wengi wakisoma kwa mstari wanafikiri ni mapepo yanayokaa watu. Sema, toka pepo. Mjaribuni, mjaribuni hiyo roho. No, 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 no. Huyu ni nabii.
Mm.
Nabii ndiye ana huyo roho wa kujaribiwa.
Mm.
Huyu ni mtumishi wa Mungu, ni mtu anayeshika mic, ni mtu mwenye watu kwenye kusanyiko. Ndiye anasema hivi Manabii anasema kwamba zimetokana na Mungu kwa sababu manabii wa uongo wengi wametoka duniani. Wametokea duniani. Anasema hivi, kwa katika hili twamjua roho wa Mungu. Umeona eh? Kwenye hao manabii unajuaje roho wa Mungu? Anatoa na kipimo hapa hapo. Kila roho ikirio kwamba Yesu Kristo amekuja katika mwili anatokana na Mungu. Ngoja niseme kitu. Hii haina maana kila nabii wa uongo anahubiri hivi. Kinyume na hiki. No, no, no. Lakini specifically kwenye mazingira hayo walikuwa wanakataa kitu kingine sasa. God's incarnation. Mungu katika mwili. Kwa hiyo walikuwa wanasema Mungu hawezi kuvaa mwili.
Mwili, yes.
Hiyo yenyewe ni kupingana na Kristo. Sababu Kristo alitakiwa achukue mwili, awe mwanadamu kama sisi, afe kama sisi kwenye mazingira yetu, ajaribiwe kama sisi. Kwenye Waibrania anaeleza vizuri, Waibrania 2. Nafikiri na tatu ndo ameeleza hivyo. Kwa hiyo kukataa Mungu kuja katika mwili ni shida. Sababu ukikataa Mungu kuja katika mwili, maana yake Yesu anakuwa just a normal being.
Yeah.
Akiwa mtu wa kawaida, maana yake wokovu wetu unakuwa ni man-made, ni kitu cha kibinadamu. Ina maana hata wewe ukifufuka leo, ukafa nikakufufua, unakuwa mwokozi. Lakini there is something special about kufa kwa Yesu Kristo. Ni kondoo asiye na mawaa, ndio kwenye Waebrania wanamuelezea. Ni sadaka iliyo bora kuliko sadaka zote.
Kabisa.
Ndio maana tuna uhakika kwamba dhambi zetu zote zimefutwa. Kwa nini? Kwa sababu ya uwezo wa yule aliyekufa, kwa sababu ya nature ya sadaka iliyotolewa. That's very important. Kwa wanakataa ya kwamba Kristo alikuja katika mwili. Kwa God's incarnation inakataliwa. Lakini hii imeandikwa vizuri kwenye waraka wa kwanza Yohana, waraka wa kwanza wa Paulo kwa Petro, kwa Timotheo, mlango wa 3 mstari wa 15, 16. Anasema bila shaka siri ya utauwa ni kuu, Mungu alidhihirishwa katika mwili. Nataka tu tubaki hapo. Mungu alidhihirishwa katika mwili. Hiyo ni incarnation. Kwa wao wanataka kumchukulia Yesu kama ni mshikaji tu wa kawaida, au ni roho ilikuwa inatembea mtaani, hakuwa na mwili. Umeona anavyopinga eh?
Yes.
Yeah. Kwa hiyo ndo anasema ninyi watoto wadogo mwatokana na mstari wa 4. Waraka wa kwanza Yohana 4:4. Ninyi watoto wadogo mwatokana na Mungu. Umeona? Mwatokana na Mungu.
Yes.
Kwa sababu kama Kristo, kama Yesu hakuwa Mungu, unasemaje kwamba kwa ufufuo wake tumefananishwa na yeye wakati alikuwa ni mwanadamu? How do you know kwamba ndani yako una deity, una Mungu ndani yako? Haikai. Kwa hiyo inakaaje sasa hii? Ni kwa sababu ninyi watoto wadogo mwatokana na Mungu, nanyi mmewashinda, kwa sababu yeye aliye ndani yenu ni mkuu kuliko aliye katika dunia. Sasa watu wengi pia wananyofoaga huo mstari. Wanafikiri aliye katika dunia ni shetani.
Yes.
No, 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 no. Ni nabii wa uongo. Hawa juu, hawa wanaotajwa ndo wanawaambia watoto wadogo mmewashinda.
Yes.
Hawa watoto wadogo, kumbuka ni waamini wachanga.
Yes.
Anawaambia mmewashinda. This is an encouragement letter. Mmewashinda. Sasa aliye ndani yenu ni mkuu kuliko ndani yao. Kwa motivation inayokupinga ni the spirit of Antichrist. Hiyo inafanya kazi ndani yao, haiwezi kuwa kuliko Mungu kwa ndani yenu. Haiwezi kuwa mkuu kuliko Mungu kwa ndani yenu. Kwa hiyo haina maana unapoenda kufanya interview unasema aliye ndani yangu ni mkuu kuliko aliye ndani yao. No, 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 no. Anaweza akawa mlokole mwenzako na anaenda kwa lugha na amemwamini Kristo, na kwenye interview bado ukatetemeka. Lakini mstari unaofuata unaelezea kwamba hawa ambao ni mkuu kuliko wewe ni nani? Mstari wa 5, hao ni wa dunia. Simeisha. Hao ni wa dunia, kwa hiyo wanena ya dunia na dunia huwasikia. Umeona anavyosema? Hao ambao ninyi ni mkuu. Anasema, angalia alivyosema, aliye ndani yenu ni mkuu kuliko aliye katika dunia. Mstari wa 5, hao ni wa dunia. So it was not the devil.
Yeah.
Ni wale manabii. Hao ni wa dunia, kwa hiyo wanena ya dunia. Umeona sasa ni wale manabii eh? Na dunia huwasikia, maana yake dunia inawakubali kwamba they are right. Kwa anayekubali ya kwamba Kristo hakuja katika mwili, Mungu hakuja katika mwili, ni wa dunia. Sawa? Na hao ndo manabii wa uongo. Mstari wa 6, sisi tutokana na Mungu, yeye amjuae Mungu atusikia. Umeona eh?
Yeye asiyetokana na Mungu hatusikii. Maana yake anaweza wanaopinga wale, asema hawakubali ujumbe wetu, kwa hawa hawajatokana na Mungu. Sababu anayetokana na Mungu anakubali ujumbe wa Mungu. Angalia, katika hili twamjua roho wa kweli na roho ya upotevu. Kwenye scenario hii, roho wa kweli ni nini? Wanakubali kwamba Mungu alikuja katika mwili, kwamba Kristo alikuja katika mwili, God's incarnation. Roho ya upotevu hapa ni ipi? Wanakataa ya kwamba Mungu au Kristo alikuja katika mwili. Iko settled.
Yes.
Hiyo ni sehemu ya ngapi? Ya tatu.
Sehemu ya tatu sasa hivi tunaiona.
Kwa kuna sehemu iliyobaki?
Ni waraka wa kwanza.
Kuna waraka wa pili tunamalizia.
Kuna waraka wa pili.
Tunamalizia.
Yes.
Waraka wa pili mlango wa kwanza mstari wa 7.
Na ni sura moja.
Yeah, iko tu hapo. Mlango wa kwanza mstari wa 7. Kwa hiyo tumeshaelewa kule wale walikuwa wanakataa kwamba Yesu sio Kristo, wakaitwa wapinga Kristo.
Yes. Exactly.
Wale wanakataa kwamba Mungu hakuja katika mwili au Kristo hakuja katika mwili, wakaitwa wapinga Kristo.
Pinga Kristo.
Na hawa wote ni watu walikuwa mtaani.
Yes.
Waliambiwa watakuja na wakaja.
Na wakuja.
Waliambiwa watakuja na wakaja. Kote. Tuangalie sasa sehemu ya ngapi? Ya 4 iliyotajwa.
Ya nne. Ambayo ni waraka wa pili wa Yohana sura ya kwanza mstari wa 7, ambayo neno la Mungu linasema kwamba kupitia SLUVD, mimi nasema Standard Version, nani, Union Version, ambayo mstari wa 7 inasema hivi: kwa maana wadanganyifu wengi wametokea duniani, wasiokiri ya kuwa Yesu Kristo yuaja katika mwili.
Waraka wa pili wa Yohana. Yeah. Version. Sawa. Umeona hiyo wengi wanafanana na ile ya 4:3.
Yes, huyo ndio yule mdanganyifu na mpinga Kristo.
Kristo.
Yeah.
Kwa kusema huyu ndio yule haina maana ni mmoja. Amemsampo mmoja. Ukikutana na huyo ni mdanganyifu, ni mpinga Kristo.
Yes.
Lakini amesema wengi wametokea duniani. Anasema huyo ndio ile mdanganyifu ambaye ni mpinga Kristo. Hiyo ndo na pale nikae. Mdanganyifu na mpinga Kristo. Kwa wanadanganya nini? Wanadanganya kwamba Kristo hakuja katika mwili. Umeona? Ndio maana pale anawaonya. Anasema jiangalie nafsi zenu msiyapoteze yale mliyoyatenda. Umeona? Bali myapokee thawabu timilifu. Actually kusikiliza mafundisho mapotofu ni kupoteza.
Yes.
Unapoteza thawabu yako. Sababu sio tendo jema kutega sikio kusikiliza mafundisho potofu na kuwapa nafasi jukwaani. Ndio maana mtumishi anatakiwa kuwa makini sana. Ukigundua mtu anahubiri against Christ, usimpe jukwaa. Usimpe jukwaa, akija akae nyuma. Anaweza akawa ndugu yako, lakini don't let them preach.
No.
Yaani weka pini. Weka pini. Hata wakimind weka pini. Anasema hapa jiangalie, anasema kila apitaye cheo wala asidumu katika mafundisho ya Kristo. Mafundisho gani ya Kristo yako hapo juu? Sababu shida ni hii hapa. Kila apitaye cheo wala asidumu katika mafundisho ya Kristo, yeye hana Mungu. Ni nani? Alisema Kristo hakuja katika mwili.
Yes.
Anapinga hicho, anakana.
Anapinga. Yes.
Anasema yeye adumuye katika mafundisho hayo, okay, huyo ana baba na mwana pia. Inafanana na kule tupotoka. Kwa kukubali ya kwamba Kristo alikuja katika mwili, huyo mtu ana baba na ana mwana pia.
Mwana.
Anayekataa hana Mungu. Sababu you believe a lie, naamini uongo. Umeona eh? Tutaelezea ile kila apitaye cheo. Kiswahili kuna namna imeweka vibaya.
Okay.
Lakini mstari wa 10 anasema hivi, mtu akija kwenu na haleti mafundisho hayo, yapi? Ya kwamba Kristo amekuja katika mwili.
Yes.
Mungu alidhihirishwa katika mwili. Hayaleti mafundisho hayo. Anasemaje? Msimkaribishe nyumbani mwenu, wala msimpe salamu.
Salam.
Maana yeye ampaye salamu ashiriki kazi zake mbovu. Kwa ni kumuunga mkono. Sasa twende kwenye King James Version, maana inaonekana kuna namna fulani inatakiwa ielezewe.
Yes.
Kwa hiyo tuangalie King James Version. Waraka wa pili wa Yohana. Waraka wa pili.
Yeah.
Ngoja tusome King James hapa, Second John chapter 1 7.
Yes.
Pale ambapo imeandikwa, tuangalie mstari wa 9, asema kila apitaye cheo, Kiswahili.
Yes.
King James asema whosoever transgresses.
Yes.
Kwa pale aseme haizungumzi cheo cha uongozi, inazungumza kila mtu anayekataa mafundisho, kwa sababu neno kutransgress pale ni maneno mawili ya Kigiriki parabaino, ambayo neno para ni kuside, ni kwenda nje, ni from or beside or near, lakini baino yenyewe ni kutembea, ni kuchukua step.
Mm. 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 Yes. Mm. Okay.
Kwa hiyo tunaposema parabaino tukiunganisha maana yake ni kutoka nje ya mstari. Kwa whosoever transgress maana yake yoyote anayetoka nje ya mstari.
Mm.
Kiswahili wameweka yeyote apitaye cheo, lakini hapo tungetumia Kiswahili rahisi kabisa. Kama mimi ningekuwa na tafsiri ningesema yoyote atokaye kwenye mstari au achaye kubaki kwenye mafundisho ya Kristo, ningeandika hivyo, sababu ndicho maana yake.
Mm.
Whosoever transgresses and abides not. Kwa abide pale ni neno linalomaanisha to remain, asiyebaki.
Mm. Mm.
Kwa fundisho la kweli linataka mtu abaki. Hata kama una kiu ya kufundisha kitu kingine, unasema no, baki hapa.
Mm.
Hamna kitu kinachosumbua kama kiu, hamu. Una hamu ya kufundisha vitu vingi ambavyo ni nje na Kristo.
Okay.
Sasa,
Oh.
baki.
Mm.
Abide. Abiding ni lugha ya mtu kubaki bila kubadilisha mazingira. Ni pale pale.
Mm.
To abide, abide it not, asiyebaki maana yake. In the doctrine of Christ, katika fundisho la Kristo, he has not God and hana Mungu. Tena anasema hivi, he that abides in doctrine of Christ, he hath both the Father and the Son. Kwa anasema yeye asiyebaki, anayebaki ndio ana Baba na anaye Mwana pia. Umeona? Sasa hapo kuna sehemu, kuna maneno hapa tumeyasoma hapa. Hapa tumalizie. Asema aha, mstari wa 10, if there come, kama akija yule mtu yeyote, if there come any unto you and bring not this doctrine, mmesoma hapo juu ya doctrine, eh?
To you. Yes. Exactly.
Fundisho nini?
Yes. Yes.
Receive him not into your house.
Into your house. Mm.
Ile your imeongezwa, house ndo ipo.
Mm.
Sasa hii house sio nyumba, basically house.
Mm.
It can be a church or a gathering. Kwa sababu anaweza akawa mume wako, huwezi ukamnyima asije nyumbani.
Mm. Mm. Yes.
Yeah. Kwa hapo the house ile your imeongezwa au nyumba yako. Lakini pale kutokaribisha kwenye nyumba maana yake msimpe nafasi katika nyumba ya Mungu, in the local church, ndicho anachomaanisha.
Mm.
Neither bid him God speed. Hiyo ndo kutomsalimia. Kubid God speed maana yake ni kumtakia au kumwish mema kwenye hicho anachokifanya. Maana yake ni kusema hivi, kumbariki aendelee kuhubiri haya maneno.
Yeah.
Maana yake mpeni uso wa mbuzi. Msimpambe. Actually msimuite maneno yetu yale, mtumishi wa Bwana, nabii wa Bwana.
Yeah. Yeah.
Mwambie mshikaji. Tuisha ananiangalia pale. Yeah, ndicho anachomaanisha. Anasema mwambie mshikaji, mwambie brother.
Mm?
Usimpamp kwa sababu unashiriki kazi zake mbovu. Unamtia moyo afanye zaidi.
Oh, yes.
Anasema apostle ananikubali.
Okay.
Kaniita pastor. Kumbe hata apostle anaita pastor na nahubiri ujinga.
Mm. Mm.
Don't. Do not praise him.
Yeah.
Msimwish God speed. Ile God speed ni neno moja lina maana kairo.
Mm-hmm.
Kairo maana yake kufurahia.
Okay.
Msimfanya arejoice, afurahie kama anachokifanya ni kweli.
Yes. Okay.
Actually ukianza kumpinga na kutofautiana naye na kutompa nafasi, wapo you are not bidding God speed, unamzuia.
Mm. Mm. Mm.
Kiswahili kinasema usimsalimie, lakini hapo inamaanisha usimpe pongezi.
Yes.
Yeah.
Hiyo nadhani imekaa vizuri zaidi.
Kwa hiyo usimpe pongezi, usimtie moyo.
Yes. Mm.
Kwa hiyo nafikiri tumemaliza kusoma sehemu zote ambazo mpinga Kristo ametajwa.
Ameweza kuonekana exactly. Mimi nashukuru sana kwa hilo. Kuna swali moja ambalo nilipokea katika discussion fulani.
Sawa.
Ambayo nasema vitabu vile, ukumbuke mwanzoni wakati tunaanza hii series tulivitaja hivi vitabu.
Sawa, sawa. Yeah. Sawa.
Mimi nakumbuka vizuri.
Ehe.
Tulitaja Yohana na mimi nilikuwa naandika, nikasema naandikia kwenye simu.
Sawa. Sawa. Sawa.
Nasema lakini vipi kuhusiana na kitabu cha Daniel na wale wanyama wanne?
Yeah. Yeah.
Mbona hatujapita huko first au lini?
Yeah, yeah. Exactly. Kwa sababu unaposoma maandiko unatumia the law of first mention.
Mm.
Unatafuta sehemu kitu kilichotajwa, unafundisha habari za labda mafuta, inabidi utafute imetumika wapi, ikuongoze kutafsiri kwa vingine.
Okay. Okay.
Sawa.
Yes.
Kwa hatujagusa Danieli kwa sababu hatujaambiwa kuna mpinga Kristo Danieli. Umeona?
Okay.
Kwa kutumia Danieli kuelezea mpinga Kristo ni utovu wa nidhamu, is unbiblical. Ni njia mbaya ya kutafsiri Biblia.
Lakini hajagusagusa kule kidogo.
Haijatajwa. Yaani huwezi kuelekezwa kwenda. When you search the Bible, cha kwanza unatakiwa kutafuta kitu, hiyo ndo namna ya kufasiri Biblia.
Yes.
Imetajwa wapi?
Yeah.
Ukijua imetajwa hapa, ikuongoze kutafuta sehemu zingine zote ambazo imetajwa. Hakuna neno mpinga Kristo kwenye,
Kitabu cha Danieli.
yeah.
Okay.
Umeona?
Yeah.
Wengine wanasema sanamu ya Nebuchadnezzar, it has a lot of meaning. It has a lot of meaning. Actually, inaweza akawepo mpinga Kristo lakini hajatajwa kama mpinga Kristo. Kama ambapo tumepitia kwenye Warumi.
No, okay.
Yeah.
Yes.
Umeona? Kuna unbelief kule, kutokuamini. Kama Agano la Kale tunaposoma tunasoma kama picha. Kama lugha ya vivuli ambayo inatafsiriwa katika Kristo. Umeona?
No, okay.
Kwa imagine unasoma Agano la Kale, unasoma wanyama wenye vichwa vitatu, nao naamini kuna wanyama wenye vichwa vitatu. That's awkward. That's awkward. Hakuna wanyama wenye vichwa vitatu. Ngoja niseme kitu kingine. Kwa mfano, unasoma Ufunuo, kwenye Ufunuo pia.
Yes.
Kwa sababu Ufunuo ukiacha vile vitabu vya kwanza ambao ni purely doctrinal. Vitabu vya kwanza ambavyo Ufunuo 1, 2 na 3, nafikiri haiendi mpaka 5.
Yes.
Anapozungumza habari za makanisa 7, ile sasa ndo doctrine iko very straight. Haihitaji kutafsiri kwa sababu pale haina mapicha picha. Lakini mapicha picha yalipoanza pale, unatakiwa ushtuke ya kwamba mapicha picha yanatakiwa kutafsiriwa.
Yes, exactly.
Plus, huyu mtu alikuwa anaona maono. Maono yanatakiwa kutafsiriwa na yatafsiriwa sawa sawa na maandiko. Umeona? Sasa hiyo inahitaji uchambuzi wa kitabu cha Ufunuo.
Okay.
Kwa sasa, kwa mfano, Yesu anaitwa mwanakondoo. Hakuna sehemu Paulo amemwita Yesu mwanakondoo kwa sababu nyaraka ziko plain. Kwa tayari ili tuelezee baadhi ya vitabu vya Ufunuo wa Yohana inabidi tuhusishe na Danieli, tuhusishe na vitabu vingine vya Agano la Kale kwa sababu ametumia lugha ya Agano la Kale kwa sababu simply huyu mtu alikuwa katika maono.
Aha. Yes.
Umeona? Kwa kama alikuwa katika maono, huwezi ukatafsiri ulichokiona katika maono kwa kusema ni literal. Yaani literal maana yake ni halisi. Je, Yesu ni mwanakondoo? Yesu analia
Sasa, okay, hiyo nimekuwa lugha ya picha.
imekuwa lugha ya picha. Okay, kama ni lugha ya picha, kwa nini wanyama wenye vichwa vinne unafikiri ni wanyama? You must have a problem kwenye brain.
Unafikiria kwamba okay, lakini pia kuna swali moja ambayo ushalijibu ambayo mimi nikutana nayo nikaambiwa kwamba na vipi kuhusiana na siku za mwisho na mpinga Kristo, hivi ndio vinaendana?
Yeah. Yeah, na tumeshajibu hiyo vizuri.
Na bahati nzuri hapo hivyo vitu umeshaweza kuvijibu. Lakini sasa swali lingine kwamba mpinga Kristo ambaye wewe umemwelezea na ambaye yupo kwenye vichwa vyetu, naomba nikaze sauti vizuri, naomba unisikie vizuri.
Sawa. Ehe. Ehe. Sasa.
Yaani anaonekana kama ni jamaa fulani hivi ana upepo mwingi sana, anakuja yani tunategemea ni kuja kwake.
Na huyu, okay.
Yes.
Na hawa ni watumishi, hata ni watu wanaohubiri, watu wanaoshika mic. Ndio maana anasema hivi, watataka kwenye manabii wa uongo kwenye Luka Mathayo 24 anasema wengine watataka kwa nani hata nani wateule. Kwa lugha rahisi, hawa ni watu ambao they are preaching and demonstrating power.
Yes. Okay.
Lakini Yesu anasema hivi, msiangalie tu power, sikilizeni anachokiongea. Kwa sababu hakuna sehemu yoyote miujiza inapingwa kwenye maandiko.
Kabisa.
Yesu aliambiwa kwa sababu ya kazi hizo za kuponya hatukuhukumu, lakini kwa sababu ya huo mdomo wako, yale unayosema kwamba wewe na Mungu ni kitu kimoja, hiyo ngoma ndio si hatukubali.
Yes.
Hakuna mtume aliyepigwa kwa sababu anaponya. Mitume wote walipigwa kwa sababu huyo mtu mnayemtaja Yesu. Kwa wanapohubiri Yesu ni Kristo ndo alipigiwa hapo. Umeona eh? Yeah. Kwa hiyo simply hivi nilikuwa nazungumzia kitu gani hapa?
Ulikuwa unazungumzia kwamba ujio wa huyo mtu ambapo ukasema lingine pia ni wahubiri.
Yeah.
Yes.
Yeah, kwa hiyo ni watu tu ambao ndo maana wanaweza kuseduce nani? Wateule. Wanaseduce vipi? Kwa sababu kwanza wanatumia Biblia. Kwa sio mwanasiasa, ni mtu anatumia Biblia. That's a nabii wa uongo. Nabii has to be something spiritual, sio political. Kwa anasoma kabisa Biblia na anaelezea kutoka kwenye Biblia na kuna watu watawaelewa kutoka Biblia.
Okay.
Anasema hata wateule watatekwa.
Aha.
Umeona? Kwa sababu nini?
Yes.
Wanatumia good language.
Ni so motivational.
Mm.
Yani anasema yeah, deep.
Mm.
That's deep man.
Mm.
Iko vizuri. Yani ananyoosha na unatikisa kichwa kabisa kwamba hiyo yenyewe.
Yes.
Kwa hiyo it's merely ni watu wa kawaida.
Okay.
No.
Yani mpaka hapo umeshajibu maswali mengi sana. Hata katika maelezo kwa umeshajibu maswali kadha wa kadha. Mimi naendelea kuleta haya maswali, nadhani ndio tunaenda kumaliza.
Sawa, sawa, sawa.
Ni kuna issue fulani ambayo mimi nimewahi kuisikia na movie ambayo nimewahi kuiona kwamba ujio wa huyu mpinga Kristo kunaambatana na kupigwa, kukatwa mikono, kuambiwa unamkiri Kristo au utaki, basi tunakata mkono.
Sawa. Sawa. Yesu.
Hakutakuwa na kupata chochote kule kwa access isipokuwa mfumo wa kununua fedha itakuwa moja. Umeona, yani mambo yatakuwa vile, wavumilivu wataachwa, watakufa na vitu kama hivyo.
Yeah. Yeah. Yeah.
Hii imekaaje Apostle?
Yeah. Kwa maana ya
Ni kuna ukweli ndani yake kuhusiana na hii?
sasa ngoja niseme hivi.
Mm.
Hapo hatujaenda kwenye ufunuo, na huwa anaacha ufunuo kwa makusudi kale kwa sababu nataka nifundishe systematically.
Yes. Okay.
Lakini kwa maana ya tafsiri ya mpinga Kristo mpaka hapa, mfumo wa kununua fedha sio mpinga Kristo.
Mm. Mm. Mm-hmm. Yeah, yani mpaka kwa namna.
Nitasema vizuri sasa.
Yes.
Kwa mfano, mimi nikaja kununua kwako ukaninyima kununua.
Mm.
Umempingaje Kristo hapo?
Ni kwa sababu
Kwa sababu sina chapa. Ile chapa inamkataaje Kristo? Tattoo inamkataaje Kristo? Kwa sababu imani ni decision.
okay.
Ukinilazimisha kuamini, hiyo sio imani.
Mm.
Ndio maana Mungu halazimishi watu kuamini.
Mm.
Kwa kuamini na kutokuamini, lazima mtu asikie kweli, aikatae intentionally.
Mm.
Okay, ukanikamata sasa hivi ukanipiga shoti 10 alafu ukasema sema Yesu si Bwana. Nikasema Yesu si Bwana, lakini moyoni mwangu Yesu ni Bwana. It is useless. Narudia tena.
Lakini si kwa kinywa. Si umekiri kwa kinywa?
Narudia tena. Yeah, lakini okay. Mimi ni mwanamke.
Eh.
Si nimekiri kwa kinywa?
Hapana, wewe sio mwanamke.
Kwa nini nakataa?
Kwa sababu
Okay. Kwa hiyo belief is a state of mind you must accept in your mind, not through your mouth.
Mm.
Ndio maana kuna watu wengi wameongozwa sala ya toba lakini hawajaamini, hawajaokoka.
Okay.
Kwa nini? Tuna ile, ndio maana nasema neno homologeo ni muhimu sana.
Mm.
Homologeo ni zaidi ya kusema mimi ni mwanaume, mimi ni mwanamke.
Okay.
Na nikisema mimi ni mwanamke sio homologeo.
Mm.
Hiyo ni unaitwaje? Unafiki Kiingereza unaitaje? Ni hypocrisy.
Hypocrisy. Yes, hypocrisy.
Is not homologeo.
Yes.
Homologeo maana yake I agree.
Mm.
I agree with what God says about me.
Mm.
Hiyo inaitwa homologeo. Kwa hiyo napokiri, ndo maana nisikize vizuri.
Mm. Mm-hmm.
Ndio maana bubu anaweza akaokoka na hawezi kusema Yesu ni Mwokozi.
Okay. Oh, hallelujah.
Bubu anaokokaje? When you are preaching, he accept it. Yeye amehomologeo without a speech. Kwa hiyo homologeo ni zaidi ya kusema, ni zaidi ya kuverbalize.
Mm.
Ni ile kitu ambacho una conviction.
Mm.
Sawa?
Mm-hmm.
Yesu si Bwana, sina conviction, anaachaje kuwa Bwana kwangu? Kwa hizi ngoma za kuungaunga za kusema utaambiwa unazuiwa airport, unasema sema Yesu si Bwana.
Mm, mm.
Nasema kwa Yesu si Bwana kwa sauti ya juu sana, ngoma hamna kitu hapa. Nitakukwaza mwanangu. Yaani nitasema kwa sauti ya juu mpaka utakimbia. Najua kuna Wakristo watakasirika maana wamefundishwa vibaya. Kwa hiyo imani ni zao la moyo, sio zao la mdomo.
Ah, no. Mm. Yes. Okay.
Mdomo unakiri kilichoko moyoni.
Mm-hmm.
So ndo maana Warumi 10 iko wazi.
Mm, yes.
Kwa maana kwa kinywa mtu hukiri na kuokoka, lakini kwa moyo mtu huamini na kupata haki.
I like that. Mtu kili na kuokoka. Mm.
Haki inatoka wapi? Kwenye kuamini. So kukiri ni kufanya nini? Ni kuspeak out what you believe.
Mm.
Is verbalizing. So you don't start with verbalizing, you start with believing.
Mm-hmm.
Umeona? Kuamini ni jambo la moyo kuliko mdomo. Umeona?
Yes.
Actually naweza nikawa naamini ya kwamba mimi nina nguvu dhidi ya mapepo na nikasimama yakatoka ndani ya mtu bila kuongea chochote.
Mm.
Sija verbalize, nina nguvu, naweza kukushinda.
Mm.
Nikisimama tu hapa nikisema nasema, naondoka. Nimesema chochote?
No.
What does that mean? I am convinced in my heart Lakini naweza nikaverbalize.
Mm.
Ndio maana nikasema, je, bubu anaweza akaamini? Tukakubaliana anaweza akaamini. Je, ana verbalize? No. Anafanya nini? Ana agree, anakubaliana nacho. Kwa anaweza aka nod head, akatikisa kichwa. Simple.
Kwa hiyo manake kwa njia hiyo mpinga Kristo umepigwa kama ukija kwa njia ya kukata watu mikono na kwa nanilii. Yes, I know, na hata wao pia wanafuatilia. Kama mtu akiona ameanza kudiverge manake anaanza kuona okay, hata mimi na nani. Kwa ya, bwana
Tuombe bwana tuondoke.
mi naomba maswali mengi zaidi ili tuendelee kumaliza vizuri.
Yeah.
I hope kabisa kwamba ulipo popote pale umeelewa.
Kama kutakuwa na maswali mengi juu ya hili, tutatengeneza session ya kujibu haya maswali.
Yes, nadhani itakuwa ni nzuri zaidi.
Yeah.
Na nashukuru hata kwa haya machache ni kama vile ni kama vile tayari umesha clear the Lord, kwa sababu mmoja aliniambia kwamba vipi sasa mbona hajapitia hata Danieli, hatujaona yale maono ya Yohana kule, mwanamke yule imekuwaje mwenye nguvu akainuka, hatuoni joka.
Lakini yeah. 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 Alafu
Na nyingine pia nimekumbuka kuna kitu niambiwa kusema vipi joka na huyo nanili ni kuna joka.
Huyo ni mtu ambaye anatakiwa atumie tu akili. Kwa mfano, ni ujinga kuhisi ya kwamba Adamu na Hawa waliongea na nyoka. Yeah. Unaposoma Agano la Kale, unasoma lugha za picha.
Yes. Yes.
Huwezi kutafsiri ya kwamba manyoka ndio siku hizi wamekuja kunyamaza. Does that make sense? Kwamba manyoka zamani walikuwa wanaongea. Okay, nitamuuliza swali lingine. Yusufu nani Petro alipokuwa na Yesu, Yesu anamwambia rudi nyuma yangu shetani, alikuwepo amevaa mapembe? No, ni kama sisi tumekaa hapa ukatoa wazo la kishetani against, kwa sababu neno shetani pale ni Satanas, ambao maana yake ni opposition.
Yes. Yeah. Yeah. Oho.
Umetoa wazo unalopingana na uzima au kile ambacho Mungu ameahidi katika Kristo kwamba lazima afe. Akasema no, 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 hamna kufa wewe. Lazima uendelee kuishi. Oh, vipi? Bwana mdogo Petro hapo, nataka kufa. Hamna kufa, utadumu milele huku duniani. Akamwambia rudi nyuma yangu shetani, huyawazi yaliyo ya Mungu.
Yeah.
Unafikiri shetani alikuwa amesimama hapo nyuma ya Petro amevaa mapembe? Hapana. Ni watu tu walikuwa wamekaa hivi wanaongea namna hii, lakini tayari alikuwa anawaza. Wanasema huyawazi. Huyawazi.
Uya wazi, yes.
Kwa hiyo shetani ilikuwa ni wazo. Sasa ni ngumu kuhisi ya kwamba nyoka ametumika figurative, kutumia characteristics za huyo mnyama, tabia za huyo mnyama kuelezea habari za udanganyifu wa Ibilisi.
Yes. Yes.
Kwa hiyo ukisoma lugha za picha usiishie kwenye lugha za picha. Hapana. Unasoma mti ambao matunda yake tutakula kila mwezi mara moja. That's awkward. Our spirit doesn't eat miti. Kwanza kwenye ulimwengu wa roho hakuna miti ambayo tutakula kila mwezi.
Hapa sasa tunaona tunaanza somo tamu lingine hapa sasa naona.
Umeona?
Yeah. Na nadhani tutapokea request.
Si kama umeelewa eh?
Bwana, popote pale ulipo, mimi nadhani umepata kitu cha msingi zaidi.
Yeah.
And mimi nimejisikia kufunguka na kuweza kutokuanza kuona, nimejua kwamba siku za mwisho ni sasa kuliko vile ambavyo na najua siku zote wahubiri wengi wanasema siku za mwisho ni sasa, na ni ukweli.
Amen. Perfect. Sasa.
Lakini sema kama vile zikisemwa na kama vile zinatajwa tajwa sasa, kuna kali ambazo zinakuja.
Kama zinakuja.
Yaani kuna kali ambazo siku kuu ile.
Kwa mfano wanasema tetesi za vita mahali mahali.
Yes.
Jamani, hii si ngoma ya zamani.
Na kuna swali ambalo nalitunza ya kuanzia kujengwa hekalu na nini.
Actually, Yerusalemu ilivamiwa na ikapigwa. Kwa tetesi za vita walisikia. Mmoja alichukuliwa na mmoja aachwa. Maana yake wanakuja wanakucheki, wanakuona wewe vizuri, ya unachukuliwa, alafu mwingine walitekwa kuchukuliwa watumwa. Historically iko wazi kabisa. Miaka michache kabla na
Hapa tunaomba tuombe.
tuishie hapo.
Naomba tuombe. Naomba tuombe.
Sasa Mathayo 24 pia inawazingua watu sana.
Na
Na Yesu alisema pale kwenye Mathayo 24:34 akasema hivi, kizazi hiki hakitapita mambo haya itokee. Unafikiri kizazi cha kwetu? Kizazi cha kina Petro, maana haya mambo akina Petro alishuhudia.
Yes.
Ngoma zishakata, unabii ulitimia hapo hapo. Yesu alikuwa anatabiri the next verse ya Israel. Basi ngoma ilikuwa imeisha hapo.
Bwana, popote pale ulipo unatupata vizuri na and I hope umetufuatia kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Ilikuwa ni The Word on Wednesday with Apostle Shemeji Melayeki. Kila Jumatano tunakuwepo hapa kuanzia saa 7 kamili mpaka saa 8:30. Tunahakikisha kabisa tunakupa ziada na maswali yote ya kwako. Kama una swali lolote lile, hebu tembelea katika kurasa za Instagram, Facebook pamoja na Twitter za Apostle Shemeji Melayeki. Kwa jina hilo hilo, ukiingia pale hebu andika chochote kile. Ukikutana na posta yote ambayo imeandikwa The Word on Wednesday with Apostle Shemeji Melayeki, hebu andika pale swali lako, itakuwa vizuri zaidi kama akiweza kukujibu au ukamDM moja kwa moja, itapendeza zaidi.
Yeah.
Lakini pia ukipita katika YouTube channel account yake utakutana na material nyingi zaidi, ikiwepo hili somo. Kama hukulipata kuanzia mwanzo, utalipata kuanzia ya kwanza, ya pili na mpaka sasa hivi tuko ya tatu kadhalika. Kwa hiyo utaweza kuenjoy na masomo kadha wa kadha. Kwa hiyo naomba Pastor tu nikuruhusu uweze kusema ratiba za ibada, lakini pia namba yako ya simu, afu baadaye pia na maombi.
Yeah. Yeah, labda nitangaze tu jambo moja, tuna kambi ambayo tunaanza Ijumaa hii. Kama watu wataweza kufika wakaribie, na tunafanyia Boko Tafe Center iliyoko pale.
Yes. Yeah.
Kama unaenda Bunju au Boko sokoni, unashukia Chama, alafu unaulizia kituo cha maombezi cha Tafes.
Okay.
Kituo cha maombi cha Tafes, tunakuwepo pale kuanzia Ijumaa hii jioni, Jumamosi na Jumapili. Yako tunawakaribisha sana. Kwa namba ya simu ni 0714 54 85 65. Mtu akitaka kufika achukue namba hizo, atoe taarifa. Tunapata muda wa kutosha wa kuomba, kujifunza na kupractice karama za Roho. Yeah.
Amen. Amen. Basi mimi nadhani hilo limefika vizuri.
Labda
Title ya nani hiyo nani inaitwaje?
ni kambi tu, kambi ya mafundisho neno la Mungu.
No, okay.
Yeah. Yaani haina title. Yeah. Haina title.
Sasa Apostle, hebu karibu uombe kwa ajili ya watu wote wagonjwa, kama uko mahali popote pale, wakati mtumishi wa Mungu anaenda kuomba, hebu unaweza ukakaa katika hali ya kutulia, kama upo kwenye gari, kama upo nyumbani, kama unasikiliza kwa njia yoyote, unaweza tu ukakaa katika hali ya kutulia wakati anaenda kuomba, afu amini kutokea hapa hapa, sauti iende ikakuponye kabisa.
Yeah. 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 Apokea.
Kristo yuko hapa. Karibu Apostle.
Amen. Baba, tunakushukuru kwa sababu ya kila mtu ambaye amesikia ujumbe huu. Tunaomba na kupokea ya kwamba maarifa haya yamjenge wakati anaendelea kusikiliza na kutafakari, yakamfanya zaidi ya kuone wewe Kristo kama ambavyo umefunuliwa katika maandiko, na akaweze kujengwa katika jina la Yesu. Tunaomba kwa ajili ya watu wote ambao wanasikiliza, tunatamka uponyaji na uzima kuanzia utosi hadi unyao. Kila ugonjwa tunaamuru uondoke wakati huu katika jina la Yesu. Kama ni nguvu za giza zinazomtesa, tunatangaza uzima dakika hii katika jina la Yesu. Kila aina ya pressure, magonjwa ya moyo aina yoyote, kisukari, ulcers, maumivu katika mwili, tunatamka uzima sasa hivi katika jina la Yesu. Ugonjwa ondoka, uzima ni halisi. Amen.
Amen. Nikushukuru sana Apostle kwa muda wako, lakini pia nikushukuru ambaye umeendelea kutufuatilia tangu mwanzo mpaka mwisho kupitia platform mbalimbali. Napenda tena nizitaje ili kwamba kile inapofika muda siku kama ya leo unaingia moja kwa moja pasipo usumbufu wowote ule. Lakini pia kwa kuongezea mafundisho zaidi. I hope kwamba mtu unaposikiliza somo kama hili huwa kuna kiu fulani ambayo inaendelea kuwepo. Nasema haya sasa nitayapata wapi? Mimi nataka nikwambie kwamba kuna application pia ya Apostle Shemeji Teaching kama sijakosea.
Yeah, Apostle Shemeji Teaching.
Yes, inapatikana Play Store.
Play Store, yeah.
Yes, kwa na ni free kabisa kuidownload. Ukiweza kuidownload utakutana na series. Kuna uchambuzi mwingi sana wa vitabu vya kutosha pale. Kwa hiyo ukifanikiwa kuweza kuingia pale utaweza kuenjoy kupata mambo mengi sana. Nikukaribisha popote pale ulipoendelea kusikiliza Bethel Radio. Mimi ni Samuel Ernest, nilikuwa na Apostle Shemeji Melayeki. Tukutane muda na wakati kama tulioanza katika series nzuri wiki ijayo Jumatano nyingine ambapo tutakutana hapa hapa kwenye The Word on Wednesday with Apostle Shemeji Melayeki kuanzia 7 kamili mpaka 8:30.
Wiki ijayo.
I hope kwamba utakwenda kuenjoy. Ubarikiwe popote pale ulipo. Mimi sina la ziada na wewe, nikutakie tu usikilizaji mwema wa vipindi vinavyoendelea hapa hapa Bethel Radio.